You want to see leave this country.
Wadau katika sekta ya utalii nchini Kenya na bara la Afrika wametakiwa kukumbatia mitindo mipya ya utalii ili kuvutia wasafiri zaidi duniani. Aidha, wameshauriwa kubuni bidhaa mbalimbali za utalii kulingana na matakwa ya makundi mbalimbali ya umri na maeneo ambayo wasafiri wanatoka. Aidha, utafiti umeonyesha kwamba vijana wa rika la Gen Z ambao huhitaji kufika ama kufurahi ama kifurushi cha kipekee cha utalii wana mazoea ya kusafiri kwa muda mrefu zaidi na wafanyakazi katika tofauti ikiwamo mitandao. Yamejiri siku ya kwanza ya kongamano la siku tatu la utalii ambalo linaandaliwa huko mjini Malindi kwenye kaunti ya Kilifi, lilowaleta pamoja wadau wa utalii kutoka nchi zaidi ya 40 kutoka Afrika, Asia, Amerika na bara ya Uropa.
I think it's important to recognize that we have to start working with this younger generation that's going to be traveling now, that will come and stay longer. Longer because a lot of them work unplugged. They're not working in brick and mortar offices anymore. They're working virtually.
To grab the market, you need a holistic strategy, but at the center of it, or say, let's say the beginning, the start point of it, that you need to be use the right platform and the right tool to communicate to the market.
We are trying to make sure that the buyers, the international travel agents, the wholesalers, have capacity and have a range of accommodation options to choose for their clients.
This particular event is going to inject about 55 million Kenya shillings in this particular town. And that's going by the business travel insights on how much a business traveler spends.